Baada ya mapumziko mafupi, basi nimerudi tena kwenu wapenzi watazamaji wa kipindi changu cha Faidika, na faida ambayo naenda kuwapa au kuwaletea ni hii hapa. La kwanza, hakikisha unavotafuta mkopo hapo unapoenda kukopa mkopo uwe tayari na biashara. Kama huna biashara usisubutu kwenda kukopa mkopo. Na kuna wengine anachukua mkopo anaenda kununua vitu vya ndani, eti sofa, sijui kitanda, sijui madila, sijui kutunzana. Mkopo hauko hivyo. Na kuna watu wengine wanachukua mkopo kwenda kuongezea, eti kufungua biashara, ndio kwanza anaenda kufungua biashara kwenye hela ya mkopo. Hapana, hilo tunakosea sana sana sana. Ndio maana unakuta tunashindwa jinsi ya kurejesha. Ndio maana tunapotoa mikopo tunakutembelea kuangalia sehemu gani unafanyia biashara, yaani uwe tayari na biashara. Ukichukua mkopo kama una biashara, unaenda kuongezea tu kwenye vitu vyako, kujazia kwamba hapa najua nikiuza ikibaki naenda kulipa na maisha yanaendelea. Hapo ndo tunapokosea, na hiyo ndio faida niliyokuletea leo katika kipindi changu cha Faidika. Jamani, mikopo usikope kama huna biashara. Hakikisha unakopa mkopo ukiwa tayari na biashara yako. Mwisho wa siku mnakuja kuanza, oh, lawama, amenibebea vitu vyangu, amenichukulia hivi. Kweli mtu akupe hela keshi afu wewe umlipe kidogo kidogo na bado ushindwe kurejesha? Hivi ni kweli? Wewe kuweza kweli? Wewe kuweza ndugu yangu? Hapana. Ushauri hasa hasa wanawake, tuache kuchukua mikopo kwenda kutunzana. Tuache kuchukua mikopo kwenda kununua madila, vijola, kushindana, kusema mimi navaa vizuri, sijui nivae nini fulani, mbona yuko hivi? Hapana. Usiishi maisha ya kumwangalia fulani anaishije, maana hujui anapata wapi pesa zake. Hivyo tunavyoenda kukopa mikopo tuwe na biashara tayari. Mikopo ni changamoto. Ndugu, acha mikopo ya bila sababu, tamaa mbaya. Kopa mkopo wako ukiwa tayari na biashara. Nawasisitiza sana wanawake wenzangu, na hiyo ndio faida ambayo nimeamua kushare na nyinyi. Tukikopa mikopo yetu, vipenzi vyangu, tuwe tayari na biashara, tuongeze biashara zetu, tukuze biashara zetu, lakini sio kwenda kutunzana au kununua vijola. Kwa leo naomba niishie hapo. Kwaherini, nawapenda sana vipenzi vyangu wa kipindi chenu cha Faidika. Karibuni. Bye.